Sikiliza nikwambie, haki ya Mungu walai, naomba uamini kwamba mimi nakupenda. Yaani kwenye ulimwengu wa watu waaminifu, mimi ni miongoni mwa watu waaminifu kwenye haya mahusiano, na kwa haki ya mama walai.
Alex, Alex, wewe unaongea swala la uaminifu? Yaani mimi nikuamini wewe? Wewe ndio ulikuwa wewe ndio ulikuwa unamkingia kifua Victor katika kila anachokifanya. Alafu sasa hivi unaongea kuhusu mambo ya uaminifu. Yaani wewe no Victor wako na wanaume wote lenu hili moja. Kwa hiyo mimi naona tu ndo wale wale.
Unajua usiwe kama wale wanawake wanaosema kwamba eti ukigongwa na nyoka, guswa na jani unashtuka, kitu ambacho sio kweli. Eh? Yule Victor mimi ni bosi wangu, hebu vaa viatu vyangu na wewe sasa awe rafiki yako. Hivi unaweza ukamfanyia unongo? Kwa hiyo unataka nione mimi ni mnongo? Eh?
Mbona maneno yamekuwa mengi? Una hela kweli wewe? Eh? Unaongea sana. Mwanamume aongee sana kama hivyo. Mbona kwanza mdogo wangu mimi sasa kwa mzuri. Mdogo wangu mzuri bwana, mimi si mzuri bwana. Mwanamume unaongea, kwa nini? Eh?
Davero.
Davero nini? Eh?
Kwa hiyo kwamba wewe unamuuza huyu?
Alex, naomba usimsikilize.
Sema unamuuza shilingi ngapi?
Hapo ndipo napataka mimi sasa. Mwanamume atakuwa uongee, atakuwa unyoke. Eh? Sio umenielewa? Unaongea unaeleweka, ushakuwa shemeji yangu. Mwaga ofa sasa.